Namuomba Mungu asiwahesabie kosa hilo, na tena namuomba awasamehe. Lakini Bwana Mungu alisimama pamoja nami, akanitia nguvu na nikaweza kutangaza ujumbe usikike kwa watu wa mataifa yote, kusudi waokolewe. Nimewekewa taji ya uzima ambayo Bwana atanivika, na wala sio mimi peke yangu.
Mara ti oi.
Na wala sio mimi peke yangu, bali na wote waliowapenda. Oh, nimewekewa taji ya uzima.
Na mfuatiliaji na mtazamaji wa Kanisa TV, utume popote ulipo. Hii ndiyo shangwe au heshima za mwisho ambazo zinaendelea katika viwanja hivi vya parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa pekee leo ni adhimisho la misa takatifu la mazishi na maziko ya mpendwa wetu baba yetu Mzee Wigira ambaye pia ni baba mzazi wa paroko ya parokia ya St. Joseph, yaani kanisa kuu pale. Bali kwa namna pekee azimisho ya misa hii imeongozwa na askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam akishirikiana vyema kabisa na askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Henry Mchamungu pamoja na mapadre mbalimbali wa jimbo na maeneo mbalimbali walioshiriki katika msiba huu. Basi hii ndio shangwe unaona, hawa ni walezi ambao pia wamejitokeza kwa wingi na kuja kushiriki baraka hii ya leo. Ndio kinachoendelea sasa hivi katika viwanja hivi vya parokia Makuburi kwa ajili ya mahususi kabisa ya hichi ambacho kitakachofanyika siku hii ya leo. Basi nikusihi mtazamaji wa Kanisa TV, endelea kufuatilia matangazo haya na kila kinachojiri hapa tutaendelea kukurushia katika mitandao yetu ya kijamii pamoja na Facebook pale Dominic, unaweza kuangalia chochote Dominic Junkin pale, unaangalia chochote kinachoendelea kuhusiana na matukio mbalimbali. Hawa ni walezi hawa, na hili gari la maaskofu hapa wanatoka, nauza askofu mkuu pamoja na nani. Hilo ndilo gari ambalo limembeba mpendwa wetu mzee wetu sasa hivi anatoka kutoka kanisani sasa kuelekea huko ambako atakapopumzishwa. Ni eneo ambalo anaenda kupumzishwa. Hili ni gari ambalo limembeba mzee wetu hapa. Basi kila kinachojiri tutaendelea kukuwajulisha na kuhakikisha unapata mema. Hawa ni wanakwaya. Ni wanakwaya wa shirikisho kutoka katika parokia hii ya Mwenye Heri Anuarite hapa Makuburi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na pekee leo wameinjilisha vyema, wameimba kwa pamoja kwa ajili ya kumwombea na kumsindikiza mzee wetu. Na hapa sasa hivi wanakwaya hao kwa mmoja wao wanaelekea kwenda kumpumzisha mzee wetu. Kwaya hii inaunganisha katika kwaya mbalimbali ikiwemo Mtakatifu Kizito.
Ambayo ni kwaya mama pia kwa Tanzania na jimbo kuu Dar es Salaam. Lakini pia kuna kwaya Mtakatifu Cecilia na pia ni kwaya nzuri sana inawakilisha vyema kabisa. Pia kuna kwaya mbalimbali. Kama unavyoona hapa, ni wahoji hao. Basi kwa namna pekee mtazamaji na mfuatiliaji wa Kanisa TV, hawa ni mmoja kati ya wanakwaya wamemsindikiza ndugu yetu. Ni mmoja kati ya wanakwaya kutoka kule Bunju wamemsindikiza siku hii ya leo kuja kushiriki katika tukio hili, na namna pekee kama unavyofahamu leo hii misa ya maziko na inafanyika na anaenda kupumzisha katika makaburi ya parokia hii. Hawa basi wamejitoa kwa wingi kwa ajili ya kuwakilisha wanakwaya Bikira Maria Mlima Karmeli kutoka pale parokia ya Bunju, jimbo Katoliki la Bagamoyo. Hongereni sana kwa kushiriki siku hii ya leo na kuendelea kumpa joto ndugu yetu hapa siku hii ya leo.
Kawa baba.
Ndio.
Kawa baba wa familia, tunajua tena.
Katika vyote
Pamoja na
endelee kumtia moyo sana kipindi hiki ndugu yetu. Ndio.
Haya, nenda sasa, utahitajika utoe taji, wewe umekaa huko. Jamani, asanteni.
Kwa wanabunju wamejitoa kweli. Mna chochote cha kusema wanabunju?